Mwana HAS_BILLION, watu wengi walikuwa wanategemea kuona ni kitu gani ambacho DiamondPlatnumz atafunguka, nini ambacho atakiongea mara baada ya scandal za msanii wake, namzungumzia Rayvany. Of course, by the way, anajitegemea sasa hivi Rayvany, lakini kwa sababu kuna mkataba nao na Wasafi, kwa hiyo bado tutaendelea kusema ni msanii wake, ni kijana wake, pamoja na kijana wake pia Harmonize. Wote ni vijana wake, vijana ambao naweza nikasema kwamba ni vijana ambao amewatoa yeye, lakini pia amewakuza na ameweka kwenye industry ya muziki. Sasa watu wote walikuwa wanategemea kuangalia nini ambacho kinaendelea baina yao, nini ambacho DiamondPlatnumz atakizungumza kulingana na hii skendo ambayo inaendelea. Sasa kwa mara ya kwanza DiamondPlatnumz amekuja akafunguka, lakini amefunguka kitofauti kabisa.
Amefunguka kikubwa.
Amefunguka kikubwa zaidi, wanasema matajiri hawaongeagi.
Hawaongei.
Yes, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram Mwana HAS_BILLION, picha ambazo mnazitazama ni picha ambazo DiamondPlatnumz ameamua tu kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram.
Na siku zote wabongo tunakwambia tupe picha, mengine tuachie sisi.
Mengine tutaendelea.
Yaani caption sisi huwa tunamaliza wenyewe.
E bwana, kuna baadhi ya watu ambao wamejikuta hapa wanaangua kicheko kwa kile ambacho kinaendelea, na of course najitahidi kuweza kuizuia kwa sababu Miss Billion anaweza akajikuta anashindwa kabisa kutusogezea huu ujumbe. By the way ni kwamba DiamondPlatnumz ameposti picha nne. Ya picha kwanza inamuonesha akiwa ameonyesha mkono tu, na picha ya pili ndio picha ambayo imeleta kicheko kwa Miss Billion, na picha tatu ni picha ambayo inamuonesha pia akiwa anaonyesha mkono. Picha ya nne ni picha ambayo inamuonesha akiwa pamoja na Sallam SK. Sasa mara baada ya hizi picha kuweza kujitokeza, kuna comment ambazo watu wengi wameweza kujitokeza na wao pia kuweza kuziachia. Cha kwanza kabisa ni kwamba Diamond ameamua kujibu kwa kimya kwa kuweka picha, lakini comment za watu ambazo zimejitokeza hapa ndo zimezua balaa.
Kabla hujaenda kwenye comment za watu, mimi comment yangu hapo kwenye picha, Diamond ni kama amesema kazi iendelee.
Ndio. Kazi endelee.
Yaani sasa hivi ni kazi iendelee. Unaona?
Hajaamua kuzungumzia issue kabisa hizi.
Yes, kwa sababu kama ukiangalia hizo picha vizuri na kama utakuwa umeangalia Baikoko, utajua hizi picha zimetoka wapi.
Yeah. Yeah, ni picha ambazo kwa mwana HAS_BILLION ambaye amefanikiwa kuitazama Baikoko. By the way, ni moja kati ya nyimbo ambayo sidhani kama kuna mwana HAS_BILLION ambaye hajaitazama, kwa sababu ni video nahisi kwenye kazi zote za Mbosso huenda ndio video ambayo ama ndio wimbo ambao umepata views wengi kuliko nyimbo zingine zote, lakini pia ndio wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza Tanzania kwa sasa hivi on trending tab, na una views zaidi ya milioni 2.
Hajaitazama. Oh yeah?
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa Watanzania ambao wanamiliki smartphone asilimia kubwa watakuwa wameutazama. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani. Lakini pia hizi nguo ambazo DiamondPlatnumz ametupia ni nguo ambazo pia tumeziona kwenye ile video.
Yes, Baikoko.
Kwa hiyo anajaribu kutuonesha kwamba inabidi tuendelee na maisha, kazi ziendelee pia.
Ehe. Yes, kazi iendelee.
Yeah, lakini pia comment zimekuwa ni nyingi, comment zaidi ya 3144 zimejitokeza. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wamerespond.
Yeah. Mimi natamani kuzisikia kidogo.
Mwanazuoni, nikusomee comment ambazo mimi nimezipokea haraka haraka hapa ambazo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzisoma. Comment ya kwanza ni comment kutoka kwa Mose Iyobo ambaye ameweza kujitokeza na kuachia pia maoni yake akasema, jamani mimi kiukweli kabisa nimekutana na hiki, lakini naombeni washeni taa muone mkono wa Romy Jones. Moja kati ya comment ambayo imeweza kujitokeza hapa na nimepata nafasi ya kuweza kuiona. Lakini pia nimeweza kuona kingine ambacho kimejitokeza hapa. Kuna mtu ambaye anaitwa Tanzania_trend amesema, bosi, mbona huongei kitu bosi wetu?
Tushaongea.
Watu wanahitaji bosi
Aongee nini na shaongea?
aongee kuhusiana na kinachoendelea, lakini ndo ameweza kuandika hivyo.
Tayari kamaliza.
Lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa na kuzungumzia kile ambacho kinaendelea pale. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema, jamani Hamo ni kiboko yenu. Umeona, ni moja kati ya comment ambayo imejitokeza.
Tishio. Oh yeah.
Lakini kuna mtu ambaye ameweza kuja hapa akaachia comment. By the way, comment nyingi sana ni za fire, Chibu fire, Moto hivyo. Lakini comment kadhaa ambazo zimejitokeza hapa, kuna Chris Behave anasema Simba imara, ameongea hivyo. Lakini kuna comment ambazo zinazungumzia Harmonize, kuna comment ambazo zinamzungumzia Rayvany, kuna comment ambazo zinamzungumzia Paula niseme, lakini bila kumsahau pia Kajala.
Nipe comment ya Romy.
Comment ya Romy Jones nilikuwa naiogopa kwa sababu itakufanya ushindwe kusoma comment zingine.
Ah, hapana, hapana. Hapana, nipe.
Bwana Romy Jones bwana amejitokeza hapa akaweza kuandika ujumbe ambao kwanza naomba nikusomee kwa njia ya picha. Kuna picha ya pili ya DiamondPlatnumz ambayo ameiposti ambayo alikuwa anaonekana Romy Jones, lakini Romy Jones ameonekana mabegi tu na suruali na kiatu chini, haonekani vizuri.
Oh, yeah. Ni bodyguard.
Na mara baada ya kuweza kujitokeza hapa, akawa Romy Jones amekuja na kuweza kutuandikia comment ambayo mwana Asbilion, wacha Miss Bilioni aisome, nikisoma mimi anaweza kacheka mno.
Ujue hiki ndo kitu ambacho ulikuwa unataka kitokee, si ndio eh? Lakini Romy yeye aliweza kuandika hivi: mie yule picha ya pili, mie yule picha ya pili.
Kwa picha ya pili.
Yes.
Yeah, na of course ameonekana kwenye picha ya pili pia, lakini DiamondPlatnumz hajaonesha sura yake.
Lakini ujue kuna kitu ambacho huwa kinatokea na Billy. Kwa mfano ukiangalia wakati Diamond anashuti video kama sio Jeje, wakati yuko Zanzibar, sijui ilikuwa ni video gani, walikuwa wamepiga picha na Babu Tale mheshimiwa, unaona eh?
Ndio. Nakusikia. Yeah.
Lakini baada ya picha Diamond aliweza kumkata pia Babu Tale. Babu Tale naye alimind akasema, kwa hiyo umeamua unikate, kwa hiyo umeamua
Ni ambacho nakipenda kwa wana hawa jamaa ni tofauti na wanamuziki wengine wote.
wana yes.
Wanaishi kirafiki, wanaishi kindugu.
Sana.
Ukipata nafasi ya kuweza kufuatilia sana utagundua kwamba anaishi kindugu. Kuna picha ambayo kama sijakosea, Mheshimiwa Babu Tale, mbunge wa Morogoro, aliweza kuposti picha moja hivi ambayo ilikuwa inamuonyesha DiamondPlatnumz haonekani vizuri. Aliyekuwa anaonekana vizuri alikuwa ni Babu Tale.
Ni yeye.
Na kibinadamu binadamu siku zote watu wanachagua kile ambacho wao wanaonekana vizuri.
Wanaonekana ndio.
Kwa mfano tukiangalia picha nyingi ambazo umezipiga, zile ambazo umependeza sana ndo ambazo unazipost ili onekane ni the best.
Lazima. Yes.
Sasa DiamondPlatnumz alivyoiona ile picha, kiukweli yeye alikuwa haonekani vizuri.
Alikuwa na braris.
Akasema da, yaani ndio umeamua kuchagua hiyo. Na inaonekana kulikuwa kuna picha nyingi sana ambazo alikuwa amepiga ambazo Diamond alionekana vizuri zaidi.
Vizuri zaidi.
Yes, so ni ambacho imejitokeza pia kwa Romy Jones. Sasa Romy Jones baada ya kutoonekana vizuri, baada ya sura kutoonekana kabisa, ikambidi na yeye aweze kujitambulisha, awaambie watu, jamani ye, na mimi nimeonekana ni yule wa picha ya pili.
Ya pili.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameamua kujitambulisha.
Msipate tabu sana.
Lakini nimependa DiamondPlatnumz amekuwa kiakili.
Unaanzaje? Hata ingekuwa wewe Billy, tuende tu kidogo. Hata ingekuwa wewe umepiga picha na msanii mkubwa alafu
Mimi nazungumzia Diamond, simzungumzie Romy Jones. Kazi yangu mimi Mwana HB ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Nami ni.
Usisahau kusubscribe, kulike na